We hujui. Afu kama vile akili zako kama vile putwa ngoma. Sasa tuwasamee nini watu wamegandiana vile? Mimi nilitaka niwasamee moja kwa moja. Lakini mjomba akasema hawa bado hawajajifunza. Tuwape siku 3. Kwa hiyo leo, kesho na kesho kutwa ndio tuwagandue.
Kwa mjomba ndio umeongea naye hivyo?
Eh, mjomba tena.
MTOA majini, toa majini, mtoa majini wewe. Aye.
Ndio ameenda kuwagandua. We Chepe.
Ah, kaka mkubwa. Vipi kaka, mbona umetoka pale umetuacha una furaha, sasa hivi unarudi kwa huzuni? Vipi, kulikoni huko ulikotoka?
Da, mdogo wangu. Kiukweli naona kama duniani ni sehemu ambapo ina furaha kwa watu wachache sana. Kuna jamaa mmoja amefumaniwa na mke wa mtu, na hapa tunapozungumza wamenasiana. Kwa hiyo yani kuna muda kidogo namuonea huruma yule jamaa kwa sababu ni mtu ambaye namfahamu. Sasa natamani labda niende nikamfanyie maombi, huenda labda watanasuka.
Yaani wamenasiana kaka? Wa wapi huko nipeleke kaka hiyo TikTok tunauza hiyo kaka, tukipost hiyo tukipandisha. Ah kaka, tunauza biashara hiyo kaka, nipeleke kaka, tupige picha tu. Tulikole tunajua wabongo wanapenda sana ujinga.
Mama Betina Ngemba, habari za kushinda?
Sina shida na salamu yako. Salamu yako mimi inanihusu nini? Unanisalimia mimi kama nani?
Sasa kipi kikubwa haswa nilichokafanya mimi mpaka wewe ukatae salamu yangu? Maana sio kwa majibu hayo unayofanya kunijibu.
Ina maana wewe unajifanya hujui, si ndio? Wewe kakako si alijitia mganga wewe kuja kutoa majini nyumbani kwangu mimi. Kaja na dude lake kaliweka pale, afu anayechi nimetiwa kwa Nyangemba jini. Kumbe kaleta mwenyewe kunitia mimi ushirikina. Eh?
Lakini mimi nilikitaka kukupa taarifa za msiba.
Msiba wa nani? Sitaki kujua chochote kwenye familia yenu. Mimi mwenyewe hapa ninavyotembea hapa msiba alivyonifedhesha kakako. Sitaki kusikia chochote kwenye familia yenu.
Mdogo wangu, yani wewe mtu yuko kwenye matatizo, amepata dhoruba ya namna ile, alafu unaanza kupiga picha na kuposti TikTok wakati mwenzako amefedheheka, amedhalilika. Hiyo sio nzuri. Mimi nilidhani labda ungejiunga na mimi kusema kwamba tukamfanyie maombi huenda awe sawa, lakini unafikiria habari za TikTok haipo sahihi.
Kaka, nisikilize. Unajua vitu kama vile vya kunasiana wabongo wanapenda sana. Kwa hiyo pale ukiwa unampigia maombi, mimi na rekodi nachukua video, ikiwezekana tunaingia live kabisa, mambo ya ile tap tap screen.
Mdogo wangu, hebu nenda.
Lakini kaka, biashara hiyo ujue.
Nenda kaendelee na mambo yako.
Hayo utumia wewe mwenyewe, lakini ungeniuliza nafikiri yasingetokea. Na usichokifahamu, mimi na kakako tulikuwa waganga wa kienyeji, na ndio maana tuliweza kwenda kwa ule pale mama kwenda kutoa majini, na hapo ninavyoongea mimi na wewe alishindwa kunifesi, kaogopa face plastic surgery, ndio maana akaugeuzia kibao kwako. Wazee wa zamani bwana, ndio maana unakuta wanasema TANESCO ndo ameuleta umeme Bongo, bila kujua Mwaya ndo ameuleta umeme Bongo. Yule mama ashukuru Mungu tu hapa ameondoka, lakini angekwepo ningempiga mikofi. Yani waga sijali, wanasema mimi kitani astoshi laana, sijali, siogopi. Yule mama ni moja miongoni wa mama wanaosema mtoto wa mwenzake sio wa kwake, leba ameenda peke yake. Mimi nafikiri tutap tap screen.
Sawa, lakini nikwambie kitu kimoja, NC Michete.
Nimeshakwambia toka mara kwanza, si tu MC Michete, naitwa MC Machete, mzee wa jambo kati kati.
NC Machete, Sasa bwana wewe, labda nikwambie kitu kimoja. Wanasema mtu nzima akosei, lakini aliyesema hivyo mwenyewe alishawahi kukosea njia. Tupite twende.
Mtoa majini, toa majini, mtoa majini wewe. Aye. Yeah.
Mke wangu, pesa imepatikana. Tumepata 500,000 taslimu ya Kitanzania. Sawa, tunayo sasa. Je, nikuulize swali. Je, tuipeleke kwa mganga ama tuame?
Yaani mume wangu, kwa upande wangu ulivyonitajia tu huyo mganga.
Amekutumbukia nyongo.
Yaani humo humo unamopita.
Hoi.
Niko hoi, yani sijaamini mganga yule anaolipiga nyanga kama lambalamba mwaka 47 uliopita. Leo hii anakuja kuzalilika. Hapana.
Yule alikuwa kama mganga mmoja alikuwepo kule Bagamoyo, anaitwa Nyampili. Alikuwa na mbwembwe. Alikuwa na vijimbo vyake vimoja vimenoga noga vya kutoa majini. Lakini naye aliyajuka kama upepo yayu, akapotea tu ghafla. Haya, wewe una ushauri gani? Bado mimi niko na wewe.
Sasa ushauri wangu mume wangu, kusema turudi kwa mganga yule ambaye mpaka sasa hivi hatujui pale katoka, hajatoka, kaishia wapi hatujui. Pesa kumpelekea yeye sio sisi tutakuwa tunaitupa mume wangu. Mimi wazo langu mume wangu, tutafute tu mganga mwingine, kwa sababu yule kashatuangalizia matatizo anayajua. Tukienda kwa mganga tunaenda kuchukua dawa tu, hatutaki lamli. Tushapigiwa. Ina maana tupe dawa na kinga basi.
Kwani wewe hapa una bwana?
Mjomba! Mjomba Chendu! Mjomba! Mjomba, samahani, nilikuwa nakuomba tuingie japo hapo ndani kwako sebuleni. Kuna jambo nataka nizungumze na wewe, ni jambo zito mjomba wangu, nakuomba.
Hebu kwanza punguza hiyo munkari yako. Punguza pressure. Nimeshajua kitu gani ambacho kimekuleta hapa. Na hiyo akili uliokuja nayo iondoe kichwani kwako. Labda nikwambie kitu kimoja. Siku zote anayetenda kosa huadhibiwa ili aweze kujutia kosa lake. Na hata pia mwanafunzi anapokuwa anajifunza yuko darasani, mwalimu anapomfundisha akikosea huwa anamchapa ili aweze kujirekebisha.
Mitai, ushampata Bwashe ama Mpemba?
Mimi jamani, wewe mwanaume wa nini wakati mimi na mume wangu? Mimi unaona wa hivyo, si ndio?
Wewe tumesema vizuri hapa, mganga kakamatwa. Huyo mganga unamwamini vipi? Sikia. Mimi nishatibuka roho. Sawa? Hapa tuame. Huyu mama huyu atakuja kutua. Huyu mama mchawi huyu. Na mwenyewe umejionea. Sawa? Hapa tuame, tutafute keli, tuondoke. Kwani hapa kwetu mpaka tukae kae hapa tulazimishwe, tumekaa hapa tumepanga. Mbona tunang'ang'ania sana hapa?
Yaani mume wangu unavuaka, mimi nikajua umetoka nje ya mada. Kumbe bado uko pale pale. Mimi sikupingi mume wangu kipenzi ninayekupenda. Hani wangu ukiongea kitu na kusikiliza. Mimi niko hapo hapo, ni sawa. Tutafute hiyo keli, tuhame. Tunafanyaje? Shingapi atataka mwenye keli? Tunahamia wapi? Ndio swala la kujadili, sio kupigizana kelele hani.
Hapo ndo unapolegeza mtoto wa Kizalamu hapo. Tuame kwa sababu huyu si majini ya kwake, kwani ya kwetu.
Lakini huyo huyo mwalimu endapo mwanafunzi amefanya vizuri, amefaulu, anafurahia. Nadhani itakuwa umejifunza katika hilo. Kwa hiyo nikwambie tu kitu kimoja. Ulichokisikia kiache hivyo hivyo. Siwezi kumwachia kama nilivyosema baada ya siku 3. Wakati mwingine inatakiwa kwamba wewe mwenyewe uitumie akili yako vyema. Wewe ni mpwa wangu, nimekulea mwenyewe baada tu ya mama yako kutangulia mbele ya uso wa dunia. Kwa hiyo sasa unatakiwa kufurahia hiki kwa sababu utabaki wewe mwenyewe kwenye ndoa. Sasa basi, hayo mawazo yako unatakiwa kuyafuta. Kwangu mimi siwezi kuyatumia, natumia ya kwangu.
Hivyo unaweza kuondoka, urudi kwa nyumba yako.
Nimesema hivi, mimi sijaweka bango barabarani natafuta wapangaji. Mlikuja wenyewe kwenye nyumba yangu. Mnavyosema mnahama, ameni. Hata sasa hivi mkitaka kuhama, ameni. Kumbe nikiwa sipo ndo mna kazi yenu kunijadili eh? Eti mimi nafuga majini. Sasa nimesema hivi, hameni mniache na majini yangu. Ameni hata sasa, ameni.
Nyangema mamangu, nadhani umesikia vibaya. Si hatuja kuongelea kabisa, tulikuwa tuna mambo yetu tu. Tusamehe kwa yote ambayo uliosikia, umesikia mabaya mazuri, tusamehe, lakini sisi hatujaongea watoto wako.
Sawa. Mimi si mtoto wenu.
Mama. Samahani mamangu. Unajua halmashauri yako ya ubongo imekupeleka vibaya. Yaani hajakupeleka sawa kabisa. Masikio amesikia, macho amekuongoza dirishani kuja kutusikiliza kitu tunachonena ama tunachokiongea. Lakini mama yangu hatuja kuongelea wewe kabisa. Na kwa nini tukuongelee? Sisi hatuna wazazi? Ha? Hatujazaliwa, tumejizaa wenyewe. Inawezekana vipi? Ha? Hapa tumepanga kwetu. Kwa hiyo mama, nikutoe wasiwasi tu. Mimi ni mchora story au ni mwandishi. Ulikuwa hujui mama yangu, hicho ni kipaji changu hiko. Kwa hiyo kuna kampuni hapa nimeipata, kuna kundi kundi fulani hivi mtaani hapo, yani wakaniambia hivi niandike story, na mimi nikafikiria story ya kuandika kwa haraka haraka kwa upi wangu jinsi unavyoenda, nikapata story moja inaandikwa Mtoa Majini. Ndo hapo zoezi likaanza hapo. Kwa tamaa nikasema nimuongeze na mke wangu. Umeona bwana? Ndio hivyo nikawa namuelezea. Kwa hiyo utakuwa mama design wa mama mwenye nyumba, design ya story yangu inavyoenda, huyu anaelekea, lakini mama tujaongea na wewe kabisa kabisa kabisa. Mimi Muislamu na mimi Mzalamu naongea ukweli.
Ni kweli mama alichoongea mume wangu. Kuna story ambayo anaiandika na ina mauzui kama hayo uliyosikia, lakini wala hatukuongelea chochote. Afu kingine mama yangu, mimi nilikuwa naomba kama una nguo chafu toa tukufulie.
Yaani kama una majinzi, unaona bwana, mashuka na kufua mashuka napenda. Napenda kupiga pasi, kulandalanda. Na pasi yangu ya mkao. Unaona mama, yani mimi situmii umeme. Yaani uone kabisa ni mimi katika nyumba nakaa kama ya kwetu.
Mimi si mnaniona mtoto?
Kazi yangu, kazi yangu, kazi yangu, kazi yangu, kazi yangu, ona kazi yangu, kazi yangu, kazi yangu, kazi yangu, kazi yangu.
Mlamu. Karibu.
Tuseme kabisa tumeshindwa kumsaidia mwanaume mwenzetu mpaka umekimbilia nyumbani kwako. Haoni kwamba tulipaswa kushirikiana pamoja sisi kama wanaume kwenda kumsaidia mwanaume mwenzetu? Kwa sababu hii ni dunia. Unaweza ukashangaa leo kwake, kesho kwako. Yaani linaweza likakukuta jambo kama lilomkuta yeye. Sasa wewe kama wewe limekukuta ambalo limemkuta yeye, je, hautahitaji msaada?
Bashemeji. Yaani umekuja kunizalilisha, umekuja kunitukana, ah? Au si matusi hayo? Hayo matusi na unaongea mbele ya dada yako, ah? Kwa hiyo mimi unanifananisha na ule mwehu, yule kichaa. Nimwache mke wangu alandelande na njia, mimi ndio nikafanya mambo ajabu nikanasiane kule, eh?
Shindwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nguvu zote za giza zilizo mahali hapa zikapate kushindwa kwa damu ya mwanao mpendwa Yesu Kristo wa Nazareti. Rika baba sikara, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Fire, moto wako ukapate kushuka mahali hapa na kupata kasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakwenda kinyume na nguvu, mamlaka yote ya shetani yaliyotawala eneo hili, ukapate kupata kasa mahali hapa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ninajitakasa mwili wangu, ninatakasa eneo hili, ninatakasa watu wote walioko mahali hapa wakapate kuwa wasafi kwa damu ya mwanao mpendwa Yesu Kristo wa Nazareti. Pepo mchafu, shindwa kwa damu ya Yesu.
Hivi ndani ya kifo imefichwa siri gani? Kuna wengi walikwepo leo
Stoi nauli wala cha nauli kutokana na vipi? Mimi kila siku nakuja huku natumia gharama kibao, alafu tukiingia ndani oh, mimi naumwa, mimi naumwa. Ndo nini sasa?
Usijali Nuru.
Kifo hakina
Tunaelekea kwenda kumaliza kazi yetu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi wowote.
Hakuna anayeweza pinga, hakuna,